Kama una Havana nusu kama hivi, una uwezo wa kusuka nywele hii, ni nzuri kabisa. Chukua nywele yako ikate mara ya kwanza, halafu kata tena mara mbili. Kwa hiyo nywele moja utakwenda kutoa nywele nne. Kwa kama mteja atakuja na Havana kidogo sana, yes, usimrudishe. Unaweza kusuka nywele hii na akaondoka vizuri sana. Chini nimesuka mistari kama hii ambayo unaiona, alafu upande wa katika nywele nitakwenda kutumia sindano ya crochet kama hii kwa ajili ya kwenda kupachika sasa zile nywele yangu. Utachukua nywele kidogo tu, alafu nitakwenda kuipachika hivi ambavyo nitakuonyesha hapa. Nitasuka mara hivi. Sindano nitaipachika, nitafunga. Unaweza kufunga mara ya kwanza, mara ya pili ili nywele yako isije ikafunguka. Sawa, funga hivi kichwa kizima. Kwa hiyo naomba nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kozi za saluni kwa ujumla, kusuka nywele aina zote, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Nafasi za kujiunga na chuo bado zipo wazi. Namba zetu ni hizo ambazo unaona katika skrini yako. Vile vile sasa umeshajifunza kusuka nywele kama hii, unahitaji kutuma feedback yako kwenye magrupu yetu, ni bure kabisa, lakini hakikisha umeingia pale YouTube, umetafuta Farida Othman, kisha guza button iliyoandikwa subscribe, njoo na screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye screen yako. Sawa sawa, tutakuunga kwenye magrupu yetu. Sasa ukihitaji kusuka nywele hii, hakikisha kwamba kote umeijaza nywele vizuri. Nitajaza kichwa kizima, alafu baada hapo nitakuonyesha ni hatua gani ambayo inafuata. Nywele ambayo naenda kuisuka leo inaitwa low cut. Yaani ni nywele ambayo unaisuka alafu tunainyoa, mwisho wa siku inaonekana kama nywele ya mteja wako. Na kwenye nywele au bunda moja la Havana unaweza kusuka hata wateja wanne mpaka watano. Yaani na nywele bado zina uwezo wa kubakia. Sasa baada ya hapo nitakwenda sasa kupaka gundi upande wa mbele kama hivi. Tumia gundi ambayo ni colorless. Baada ya kupaka gundi upande wa mbele nitakwenda kuzivuta nywele zangu zote upande wa mbele huu. Nikishazivuta sasa nitakwenda kuzifunga na headband ili kuifanya nywele yangu ilale vizuri upande wa mbele. Sasa kwa wale ambao mnabandika lace wig, nadhani hii step itakuwa ni rahisi kabisa. Kwa wale ambao ndo mnaanza, paka gundi kama hivi upande wa mbele, alafu nenda kailaze ile nywele ambayo tunaihitaji. Sasa kwa hiyo ni rahisi sana kama tu utafuata maelekezo ambayo mimi nakupatia. Kama una swali niandikie kwenye comment, kuna sehemu hujaelewa niandikie kwenye comment. Umeshasuka low cut yako unataka kutuma feedback, hakikisha unafuata vigezo na masharti ambavyo tumekuwekea. Kwa wale ambao mpo mkoani mnahitaji kuja kujifunza, hosteli zipo, ni shilingi 100,000 kila mwezi. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam mna uwezo wa kwenda na kurudi. Jamani, karibuni sana muweze kujifunza na sisi. Mafunzo yetu sisi ni ya uhakika. Baada ya hapo nitanyoa. Kwa hiyo hakikisha unajua, nadhani kila mtu anajua kunyoa na mkasi. Kama utakuwa na uwezo wa kunyoa na mashine pia ni vizuri, lakini kama ndo unaanza tumia mkasi ili usije ukakuta sehemu nyingine umenyoa ndogo, sehemu nyingine umenyoa kubwa, kwa sababu tunahitaji level iwe moja. Sawa, yani zote zilingane hizi. Kwa hiyo hapo hakikisha unakuwa makini. Kwa hiyo linganisha kichwa kizima. Baada ya hapo mbona inavyokaa vizuri. Nitanyoa mpaka mbele huku, nitamsafisha mteja wangu, nitakwenda kuonyesha ule ambao ni muonekano wa mwisho. Low cut ni nywele nzuri sana, simple, hasa kipindi hichi cha joto. Kwa unaweza ukamsuka mteja wako kama hivi. Mteja akikuja ana rasta nusu, usimrudishe, inafaa kabisa. Umeona alivyopendeza udada. Karibuni sana mjifunze masuala ya saluni kwa ujumla. Chuo chetu kimesajiliwa, mafunzo yetu sisi ni ya uhakika. Tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Na rasta nilokutumia ni Havana Plus kutoka Darling Tanzania, na mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Asante na endelea kujifunza nami. Kwaherini.